Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu Waislamu wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Rajab Abdul Kahari, Harmonize Konde Boy, siku hizi wanaita jeshi tembo, mtoto wa jangwani pale Dar es Salaam. Shabiki ya Simba na Tania bana. Kwanza nashukuru ni wote kwa kuungana nasi mchana wa leo, lakini pia niwaombe radhi kidogo kwa sababu ratiba itakiwa saa 4 kamili, lakini kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu kidogo kumekuwa na delay, lakini so far na mimi tumepata viburudisho, chai za kutosha kwa sababu hapa ni nyumbani kwetu, lakini pia tumejipoza na Sayona Twist na mimi tuko vizuri. Ningependa kutambua mchango wenu waandishi wa habari, lakini pia niwawie radhi kwa usumbufu. Tumekuwa mara kwa mara tukiona jambo basi tunatamani kuwaita ili tuwajulishe. Tunaamini kabisa kupitia nyinyi ndio Watanzania wote na mataifa mengine tofauti tofauti zinafikia habari zetu tofauti tofauti ambazo kwa namna moja ama nyingine zinatusaidia kibiashara na kupata riziki. So Mwenyezi Mungu awajalie, aongezee moyo wa subira, lakini pia jitihada na tuendelee kupambana ili kwa pamoja tuweze kukuza industry yetu ya habari Tanzania. Sambamba na hilo, ninashukuru uongozi mzima wa management ya Sayona Twist kwa kuendelea kuniamini kufanya kazi na mimi, lakini pia siku hadi siku kuja na wazo jipya hasa katika creativity department, tukiwa tunashirikiana kwa pamoja kuona tunawezaje kufanikiwa na kuendelea kufanikiwa kuifanya Sayona iendelee kuwa kinywaji namba moja Tanzania. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila nisiposhukuru management yangu hapa, Dr. Jembe Mjerumani na Bwana Rajabu Mchopa and the whole Konde Gang team behind kwa kuendelea kupambana kwa pamoja kulipush gurudumu letu la muziki, lakini pia bidhaa zote ambazo tunazisimamia. Lakini za dhati kabisa ziende kwa wananchi wote ambao wamekuwa na sisi bega kwa bega kwa kile tunachokifanya, basi kutuunga mkono, kwa sababu kama alivyosema mkurugenzi hapa, tulivyoanza miezi 8 iliyopita, Sayona ilikuwepo, lakini Twist mawakala hawakuwa wengi sana, lakini sasa hivi kwa mapenzi yenu, kwa support yenu mmefanya, ukizungumzia Sayona Twist sasa hivi imekuwa ni kama lifestyle, kila mtu ni kinywaji chake ambacho anakipenda. So kikubwa ambacho kimetuleta kama alivyoanza kutangulia kuelezea hapa mkurugenzi, manager Mr. Miti amesema kwamba tumewaita hapa leo kuwashukuru, lakini pia kuwasisitiza tuendelee kunywa Sayona Twist, lakini la ziada zaidi ni kuambia kwamba muonekano wa chupa mpya sasa hivi ambayo ina picha ya tembo anatabasamu hapa
I think today your hairstyle is matching.
kama inavyoonekana. Yeah. That's why. So chupa mpya ya Sayona ukienda dukani sasa hivi kuagiza, kisha anayekuuzia basi anakupa hii hapa yenyewe picha yangu, picha ya tembo, picha ya mjeshi, picha ya Konde Boy akiwa na tabasamu, ambayo inapatikana katika ladha zote, orange, twist, kuna passion, kuna ginger, kuna lemon, kuna coconut pia.
Passion.
Lakini pia kuna ujazo wa mililita 400 na mililita 300. Mililita 300 ni kwa wenzetu wa mikoani, mililita 400 ndio ya hapa kwetu sisi Dar es Salaam. Lakini chupa yake pia ni portable kama unavyoona, ni kubwa lakini sio kubwa ya kuboa, so unaweza kuweka kwenye begi, unaweza kuweka popote, lakini kubwa zaidi kuna picha ya Harmonize Tembo Jeshi Konde Boy anatabasamu. Ukiuliza kwa nini, nitakwambia ni upendo, na tunatambua support, tunatambua kwa pamoja jinsi tunashirikiana, kwa sababu soda zipo nyingi, lakini kwa mapenzi yako wewe unakwenda dukani na kuchagua kwamba nataka Sayona, sababu naamini kuwa ni kinywaji bora. Sisi kwetu ni faraja, na sisi hatuna budi kuendelea kukufurahisha na kuwa pamoja na wewe na kukuonyesha upendo zaidi. So naamini kabisa mimi ndo nimepresent hili wazo kwamba mashabiki zangu, watu ambao wananisupport kijana wao, wakiwa wanaenda dukani kununua Sayona, basi ukiona kuna picha pale, mtu ana feel kama tunapiga selfie, yani kama tuko pamoja, si ni upendo tu. Hicho ndio kitu kilicho convince as team nzima management kuja na hii PE chupa mpya yenye muonekano ambayo ina picha ya Harmonize kwenye kila boto. So kama nilivyotangulia kusema kwamba kuna mililita 300 na mililita 400. Lita 300 ni kwa ajili ya mikoani, lita 400 ni kwa ajili ya hapa Dar es Salaam. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nisipoelezea furaha nilionayo, kwa sababu ukiona siku hadi siku makampuni yanakuamini na kuendelea kukupa deals tofauti tofauti, kikweli unajisikia furaha sana. Lakini kilichonifariji zaidi Ni ule mchango wangu ambao nimeweka katika Sayona Twist na ambao unafanya uendeleze relationship na mkataba wetu mpaka leo hii. Huenda nisinge add value katika Sayona Twist, basi huenda leo tusingekuwa hapa tunazindua msimu mwingine. So hiyo ni furaha, lakini hiyo yote inatokana na nyinyi waandishi wa habari ambao wanachukua taarifa zetu kuwafikia wananchi, lakini pia mabosi zetu ambao ni wananchi wapo mtaani wanaokunywa Sayona Twist ndio wanasababisha hii furaha yangu. Kikweli nimefarijika sana. Lakini pia ukiniambia nielezee mtazamo wa hii chupa unaionaje, nitakwambia hii chupa ambayo kwa kila Mtanzania mzalendo ambaye ana mapenzi ya dhati na nchi yake, ambaye ana mapenzi ya dhati na wasanii wa Tanzania, akiona hii basi atakuwa ni mwenye furaha sana na atakuwa anatamani kunywa mara kwa mara. Uzuri ni kwamba Sayona sio kama energy drink. Sayona ni kinywaji ambacho unaweza ukanywa hata 20 kwa siku, wewe tu uwezo wako wa kuhifadhi tumbo. So na mimi unapoenda dukani ukinunua, naamini haya makopo yatakuwa mengi sana, hasa kwa wadogo zangu wa kike na wa kiume, watakuwa wakimaliza watakuwa wanatunza, wanaangalia picha ya kaka yao, ya siku zinaendelea. So naamini hiyo ni furaha pia. Lakini pia la mwisho kabisa, ningependa kuzungumzia faraja katika safari yangu ya ubalozi au relationship ambayo nimekuwa nayo baina yangu mimi na Sayona Twist. Kiukweli tumekuwa kama ndugu sasa hivi. Tumekuwa tukifanya vitu vingi tofauti tofauti. Lakini kubwa zaidi ni jinsi gani tunashirikiana katika kupush brand na kuwapelekea wananchi furaha. Na kama mmeona tumekuwa tukifanya matamasha tofauti tofauti ambayo tunaamini yanajenga faraja ya dhati kwa wananchi, lakini pia la kupendeza zaidi tumeamua matamasha haya kuyafanya bure. Kama ulivyoona last week, 2 weeks zilizopita tulikuwa mjini Dodoma katikati ya Tanzania na uwanja ulikuwa sold out pale, na maana watu wamefarijika pale. Kwa maana furaha ile yote imetengenezwa na Sayona Twist. Bila mimi na Sayona Twist kuwa na ushirikiano, basi kusingekuwa na hiyo furaha ambayo tumewachia wananchi wa Dodoma. Dodoma ni sehemu ambayo nimepanda, nimekaa stejini kwa masaa 2.5 non-stop kuwaburudisha tu watu ambao wako pale Dodoma, lakini furaha hiyo na burudani yote imeletwa na Sayona Twist. So kiukweli furaha ni kubwa sana, na tunaamini kama nilivyotangulia kusema kwamba tupo kwa ajili ya kugusa maisha ya Tanzania. So amini kwamba unaponunua Sayona Twist, unaponunua Sayona dukani kwako, basi moja kwa moja unajiandikisha katika daftari la wazalendo, lakini pia kuendelea kuinua uchumi wa Tanzania, kwa sababu kama anavyosisitiza Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli kwamba Tanzania yetu lazima iwe na viwanda, na Sayona ni inatengenezwa hapa hapa na viwanda viko hapa hapa, tena wenyewe ni wazalendo wa Tanzania hapa hapa. So ukinywa Sayona ina maana umesupport harakati za Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, umechangia uchumi, lakini pia umemsupport Konde Boy kwa namna moja ama nyingine. So ni wasisi tu la mwisho kabisa kwamba tuendelee kunywa Sayona Twist, tuendelee kujipoza na msimu mpya, chupa mpya yenye picha ya tembo anatabasamu. Nimalize kwa kusema kwamba najua maswali mengi hapo kichwani kwamba Harmonize ataingiaje pale Taifa. Mi sipendi kuongea sana, lakini it's going to be the best performance I ever done. Thank you so much for listening.
Thank you.